Amekuwa anasikia sana vipindi na ndani mwake anawashwa, anataka kweli. Na leo yuko hapa. Hebu dada, jina lako nani na unakaa wapi?
Kwanza namshukuru Mungu. Naitwa Zawadi Zamda Amri. Mimi ni mzaliwa wa Muleba, lakini naishi Mtukula.
Okay.
Mimi ni Muislamu. Lakini tangia nianze kusikia vipindi vyako, kuna magonjwa baadhi nipona, kuna magonjwa baadhi yalioka kabisa au mengine yapo. Lakini namshukuru Mungu, kila unapoomba ninapata uzima. Nimependa sana.
Amen.
Nimefunguka sana. Nimewaisi majirani zangu, nimewasihi ndugu zangu, wapangaji wangu. Kila nikiomba, kila nikifungua kipindi chako, wapangaji wangu wanabarikiwa, wanapona. Kuna na mgonjwa mwingine nimemleta hapa. Alikuwa hapa juu, nimemleta. Mwambia twende ukaone Bwana akuponye. Nafarijika sana nitakamuona huyo mchungaji.
Kanisa liwe pale.
Atanisaidia sana. Mtukula kuna wachawi, kuna mapepo, kuna rahana, kuna mapombe, manini, takataka. Huyo mchungaji atanisaidia sana.
Yes.
Pamoja mimi ni Muislamu, lakini nitasimama naye imani.
Sawa sawa. Hallelujah. Na leo Zawadi Zamda nitakuombea kwa jina la Yesu.
Amina.
Na wale wanaokuchezea, kitu ambacho kimesimama kama ya Shamu kinagawanyika.
Asante Mungu.
Muamini Yesu?
Naamini sana, hata Biblia ninayo.
Biblia nayo. Sasa. Amen. Sikiliza wewe unanitazama kwenye TV yako. Mungu hana mipaka. Yesu ana Zamarad Zamda ashuhudia na vipindi vya radio, anapona kwa njia ya maombezi kwenye radio. Imemsukuma kualika wengine kuwaleta kwa Yesu. Wewe tangu uokoke uwe Mkristo umemleta nani? Muulize mwingine, wewe umemleta nani kwa Yesu? Lakini Zamarad Zamda analeta watu kwa Yesu. Na leo Yesu atakutendea jambo ambalo hutalisahau.
Asante Mungu.
Utawaambia wote wa Mtukula, na mimi nitakuja Mtukula kufanya mkutano.
Naomba ufikie kwangu. Karibu kwangu mchungaji. Napiga magoti mbele yako, karibu kwangu jamani. Hata nikila dagaa utazira, hata nikikosa chakula tutakunywa maji. Karibu kwangu mchungaji. Nina matatizo makubwa, nina shida kubwa, naomba nisaidie. Mungu naomba nitazame kwa macho yake. Sijawahi kuroga, sijawahi kufanya kitu chochote, lakini shida zimeniandama. Shida zilinifikisha pabaya. Shida zilinifikisha kwa waganga vienyeji jamani. Naomba Mungu anisamehe. Na Mungu anisamehe yote niliyomkosea, naomba anisamehe bure. Mchungaji, naomba ufikie kwangu. Nikilala njaa ulale njaa, nikishinda njaa ushinde njaa, ili nipate uzima. Hata ukisema twende sasa hivi, niko free.
Niko free. Sikia maneno haya.
Niko free.
Anakaribisha sanduku la Bwana nyumbani kwake.
Niko free.
Na mimi nikuahidi Zamarad Zamda, nitakuja Mtukula kuhubiri na nitakuja hapo, chakula nitakula kwako.
Be? Yaani asante Mungu, sijui nipae mimi. Mungu umenichagua jamani, asante. Asante. Asante Mungu. Asante Mwenyezi Mungu, sijui mimi nikulipe nini Mungu. Umenitazama ukaniona Mungu, asante. Asante kwa wema wako Mungu. Asante Mungu, asante Baba. Sina cha kukupa, nakupa moyo wangu na watoto wangu Mungu.
Hallelujah. Oh.
Sina cha kukupa Mungu.
Oh.
Nakupa mali zangu zote Mungu.
Oh. Hallelujah.
Sina cha kukupa Mungu. Kwa nini nimechaguliwa mimi?
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa nini nimechaguliwa mimi?
Hallelujah.
Asante Mungu cha kukupa sina. Nakupa mali zangu zote, nakupa moyo wangu wote, nakupa watoto wangu wote Mungu. Wewe ndio na mamlaka na uwezo wote. Niko chini ya miguu yako Mungu, nimepiga magoti hata
Hallelujah. Hallelujah. Huu ni ushuhuda siku ya mwisho. Uko hapa mtu anatoa kila kitu, moyo wake, mali zake, nguvu zake zote mbele ya madhabahu ya Yesu hivi. Wewe una kila kitu lakini hujavitoa kwa Yesu kwa ajili Bwana hawe nyumbani kwako. Ila unamtaka akuponye, akuhudumie, akupe uzima. Huu ni ushahidi. Hizi picha zinakuwa recorded mbele za Bwana. Na bado analia kama yule mwanamke katika Biblia anayemuosha Yesu kwa nywele zake. Kupenda kwake kumekuwa kwingi mbele za Bwana kuliko wengi ambao hakuna mtu katika Israeli anayependa kiasi hiki. Huyu kapenda sana. Na Bwana akusamee kabisa katika jina la Yesu aliye hai. Nyanyuka, nyanyuka Zamaradi, nyanyuka, simama kabisa nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tazama mama huyu, kilio hiki ni kwako Bwana. Amejikabidhi kwako. Wewe umekuwa Mungu, umekuwa Baba, umekuwa ngao na kigao kwake dhidi ya maadui zake. Bwana nambariki tangu leo, anayemlani alaniwe, yeyote anayembariki abarikiwe. Baraka za Bwana zishuke kwake, ukamponye, ukampe mahitaji yake. Wewe Mungu unajua vizuri kuliko yale ambayo naweza kuzungumza. Muinue kile anachohitaji kilichomfanya aanguke hapa leo, bahari ya Shamu igawanyike.
Amina Mungu, asante Mungu.
Hata mtumishi huyu apite katikati katika jina la Yesu.
Asante Mungu, amina.
Uwezo wa Bwana umfunike. Analipokea sanduku la Bwana, anapokea kanisa lako Mtukula. Huyu atakuwa chachu. Napokwenda Mtukula Bwana kumpeleka Yesu, kulipeleka sanduku la Bwana kichwani, huyu mama amekubali kulipokea.
Asante Mungu.
Bwana ifungue Mtukula kupitia kwa mama huyu katika jina la Yesu.
Asante Mungu, asante.
Hata watu wa kando kando ya Mtukula, watu wa Nsunga, watu wote wa vijiji vile, Bwana, watu wa Nkerenge wajue kwamba Yesu ana mipaka.
Asante Mungu.
Ajali dini, anachojali ni roho ya mtu.
Asante Mungu.
Bwana asante kwa kuwa imekuwa kwa ushuhuda wa wengine wanaotazama na kusikia kwenye radio katika jina la Yesu.
Asante Mungu, amina. Naomba muombee mume wangu jamani, mchungaji yuko pale.
Hallelujah. Amen.
Nimemleta mgonjwa huyo pale, naomba muombee.
Umekuja na mume wako na nani?
Na mume wangu huyo hapo.
Hebu njoo mume wa mtu.
Jangu tata jangu.
Aha. Jangu jangu tukusabile. Huyu ni unazungumza Kiganda? Kiganda.
Nasikia Kiganda, Kiswahili na dondoa dondoa kidogo kidogo.
Unasikia kidogo kidogo, lakini Kiganda unazungumza. Hebu tuongelee Kiganda, una matatizo gani? Zungumza lugha yako Kiganda.
Lugha ya Kiganda.
Ibara ya kwanza.
Ismail Habibu. Naumwa kichwa, tumbu, miguu.
Hebu tuzungumza kwa Kiganda wakusikie na watu wa Mtukula baadaye. Ngoja kwanza sema.
Yogera Kiganda peke yake.
Yes.
Nnumwa omutwe, nnumwa olubuto n'ekifuba.
Zungumzie wale Waganda walioko kando kando Mtukula pale vijiji vijirani Chotera na sehemu zingine, wasikie jinsi ulivyokuja kuombewa na kupokea kwa Kiganda.
Niwaambie kwa Kiganda. Kaakati bassebo ne bannyabo, ffe tuzze wano tuli balwadde owa Mchungaji Robert. Naye tufunye obuponyaji okusookera ebweru nga tetunnalaba mchungaji. Naye bwe tumaze okuyingira munda, Mukama n'alinya, alinyidde mu maanyi ate bw'ali mutukulo bw'oba oli mulwadde, ze bampita Zawadi Zamuda Amuli. Jangu wano wa Mchungaji Robert, agenda kuwonya ebirwadde byonna, oba olina ebisitaani, oba olina kansa, olina siriimu, oba omwami wo takola bulungi, timukwatagana mu mukwano. Jangu wano bagenda kusabira, tiwali ssente, bwereere, bwereere, bwereere leere.
Tiwali sente bwerere jangua. Hakuna pesa, ni bure. Fanya haraka uje uombewe hapa kwa jina la Yesu.
Mumeo amekuwa anasumbuliwa na kichwa. Ulikuwa unasumbuliwa na kichwa kwa muda gani?
Na kichwa.
Kwa muda gani? Kwa
17.
Ni 17.
Miaka 17.
Amekuwa akiteseka hivi. Ismail. Haya. Ulikuwa unasikia na watu wengine pale kipindi cha mchungaji Robert.
Wapangaji wangu na tunafungua redio tunakusikia vizuri mno.
I say.
Hata pale ninakofanyia kazi biashara yangu waga tunakusikia. Kuna kijani wangu anachaji simu ananiita kwenye simu ya WhatsApp.
Okay.
Nasema njoo muone baba yako. Mimi kule nakuitaga baba.
Pata wapi? Na nichukue nafasi nyingine tena kwa mara nyingine kukukaribisha watu wote mnaosikia yanapofika mawimbi ya redio hizi katika jina la Yesu.